Hii ni taarifa ambayo nimeiona kupitia Twitter, ikanilazimu niifuatilie kwa umakini zaidi kuona ni sehemu gani nyingine tena imeandikwa. Inahusisha kifo cha familia ya kijana anaitwa Abeid Falhum. Ni kijana kwa sababu bado kabisa alikuwa ndo hivyo, nadhani miaka 30 na kitu huko, na familia yake changa kabisa, mke pamoja na watoto wawili wadogo hawa. Hapa kwenye Twitter aliandika jiko la gesi lilivyoondoa uhai wa familia ya Abeid Falhum. Katika kufuatilia nilianza kuangalia kwanza yeye mwenyewe kwa sababu ni kijana, akajua tu lazima kwenye mitandao ya kijamii atakuwepo. So nikamtafuta Instagram, nikamuona hapa Abeid.Falhum na nikagundua kwamba alikuwa ananifollow pia. Na hapa kwenye bio imeandikwa kwamba amesoma Bachelor of Arts in Economics, Postgraduate Diploma in Taxation. Then nikaangalia wale ambao wanamfollow kuona kwamba well, lazima kutakuwepo na mtu ambaye kama kweli huu msiba upo basi atakuwa amempost ama kuomboleza vitu kama hivyo. Na kweli nikakutana na huyu anaitwa Msangi Aziza ambaye amepost yeye, Abeid, mtoto pamoja na mkewe. Kwa hiyo hapo nikawa nimethibitisha kwamba ni tukio la kweli. Lakini hii hapa story ya Twitter imeandikwa na dada anaitwa Irene Ishengoma. Nikawa nimeamua kuangalia sehemu nyingine ambapo labda kutakuwa kuna maelezo ya kina zaidi. Na ni kweli Jamii Forum wameweka hii hapa story ambayo iliwekwa Ijumaa. Abeid ndo huyu hapa pamoja na familia yake. Sasa story iko hivi. Huyu aliweka baada ya kuona hii story katika group la WhatsApp la watu ambao wanaifahamu hii story. Familia ya Abeid enzi za uhai wao, kwa maana ya hii picha. Anasema habari wakuu, ujumbe huu nimeupata kutoka group moja, nikaona ni vyema kushare na Watanzania wenzangu ili tuchukue tahadhari. Inauma sana. Sasa amenukuu, amechukua ilivyokuwa imeandikwa katika hilo group kwamba ndugu zangu, nataka kuwapa uzoefu na ushuhuda wa kifo cha jamaa na mdogo wangu Abeid Falhum. So huyu alikuwa anamfahamu na ni mdogo wake. Asubuhi saa 12 ya tarehe 19 Mei mwaka huu 2022 hiyo, nimeamka nikashika simu yangu nikakuta missed call 8 za baba yangu. Wakati najiandaa kumpigia nikaona notification ya message, kuifungua na kukuta ujumbe Abeid na familia yake wamelipukiwa na gesi jana usiku, wamelazwa Muhimbili. Nikampigia baba akaniambia tu kifupi kuwa taarifa zipo hivyo. Nikafunga safari muda huo huo kuelekea Muhimbili. Nikafika Muhimbili, haikuwa ngumu sana kuingia wodini sababu nilikuwa na kitambulisho kinachonitambulisha kuwa pia ni medical personnel. Mungu wangu, naingia wodi ya Sewahaji, jicho langu linakutana na ndugu yangu Abeid. Ameungua uso wote, hauna ngozi, kwa uchungu sana Abeid akaanza kulia. Ah, kaka, nimeungua ndugu yangu, nimeungua aisee, niangalie nilivyoungua. Kikweli nilishindwa kumkazia Abeid, macho yakiwa yamewiva na machozi. Nikatoka nje ya wodi nikafuta machozi. Nilipojiona nipo sawa, nikasema sasa naweza kurudi wodini. Nikamkuta Abeid pia ametulia, nikampa pole kichwani, nikasema hapa sina cha kuongea na Abeid. Nikatafakari story ambayo nitazuga naye pale wodini, akatulia. Unajua nilikuwa na mawazo na maswali mengi, iweje waungue wote watano? Nikajisemea hapo hilo swali ni gumu kuuliza, acha akipona atahadithia. Nikamwaga, nikamwambia naomba nikawaangalie pia watoto, shemeji na dada wa kazi. Iko hivi, Abeid alikuwa na familia ya watu 4 na yeye watano, watoto wawili, mke na dada wa kazi. Maskini waliungua wote. Kesho nikarudi kumjulia hali. Mara hii Abeid wala hakulia, tukawa tunapiga story pale wodini. Katikati ya story bila kumuuliza akaanza kunihadithia. Ilikuwa ni mida ya saa 1 usiku Jumatano, nipo nyumbani, wifi kwa jikoni. Akaniita jiko linasumbua kuwaka, ni jiko lile la plate. Basi nikaenda jikoni na mwanangu wa mwisho akanifuata. Nilipofika jikoni bila kujali harufu ya gesi nikaswitch jiko kaka. Kiasi cha sekunde 0 wote tukawa tunaogelea kwenye moto. Nikamshika mtoto kukimbia naye nje sababu mlango ulikuwa umerudishwa tu. Wote tulikuwa tunawaka, nikambwaga mtoto nje. Ndani zimejaa kelele. Nikarudi tena ndani, sebule imelipuka pia, lakini mtoto mwingine alikuwa chumbani, chumba cha watoto. Nikaingia huko kote kuna waka, mwanangu anawaka, nikamvuta akiwa analia huku anaungua, nikakimbia naye nje. Hilo tukio lote la kuungua linalokuelezea ni ndani ya hata dakika 5 hazifiki aise. Moto mkali, nikamtupa mtoto nje. Nikawa nimewabakiza mke na mfanyakazi. Ndani nikiwa naungua, nikaona zoezi la kuingia na kutoka ni gumu. Nikaenda jikoni sababu jiko na sebule ni karibu, Nikaushika mtungi wa gesi na uburuza kuelekea nje huku na waka moto. Nikautupa nje, nikarudi tena ndani, moto umepungua. Nasikia harufu ya ngozi yangu namna inanuka kwa kuungua na moto. Mke wangu na msichana wa kazi wote wameungua sababu uoga, walikuwa wanagalagala huku wanaungua. Nikawavuta nje, wote tukalala nje tunasubiri msaada wa majirani. Wengine wakawa wanatufunika na kutuzima moto, wengine wajaribu kudhibiti moto kuunguza nyumba. Anamalizia, braza, toa gesi nje ndugu yangu, ni hatari sana, hatari mno. Baada ya kumaliza kuongea na Abeid, nikamwaga kutembelea Siwahaji, wanawake kumwangalia mke wa Abeid na dada wa kazi. Wameungua aisee, ingawa wanaongea macho wanaona, lakini moto wa gesi umeunguza miili yao vibaya sana. Tarehe 23 alfajiri mtoto wa Abeid wa miaka 2 akafariki dunia haraka saa 7 mchana wa siku hiyo hiyo tukamzika. Tarehe 24 ikawa ni siku tunamfariji Abeid huku tukiwa tumemficha taarifa za kifo cha mtoto wake. Tarehe 25 Abeid akafariki. Tukasafirisha kuelekea Moshi Usangi kumhifadhi Abeid. Tupo njiani tarehe 26 Mei alfajiri tukapigiwa simu dada wa kazi ambaye amelazwa Muhimbili amefariki. Tukazika haraka ili tuwahi taratibu za kumhifadhi dada wa kazi. Ikawa ni lazima tusafirishe mwili wa dada wa kazi maana ni mkazi wa Masasi. Tukasafirisha, tukazika, tukarudi Dar. Mind you, wodini amebaki mke wa Abeid na mtoto wa miaka 5. Tarehe 31 Mei mke wa Abeid akafariki. Familia ya watu watano, wanne wamefariki, imebaki na mtu mmoja tu. Tunamwombea Mwenyezi ampe ahueni. Abeid alipokuwa kitandani, neno ambalo alikuwa akisisitiza tuwe makini na gesi, tufanye namna gesi ikae nje ya jiko, mpira wa gesi ndio uingie jikoni, hata ikivuja na kulipuka haiwezi kuleta madhara kiasi kile. So amekuja kuupdate Jumatatu Juni 6, 2022, binti pekee aliyekuwa amebaki afariki dunia. Kwa hiyo familia yote imefariki, na wa mwisho alikuwa ni yule binti yule mkubwa ambaye ndio huyu ambaye yeye amefariki tarehe 6, ndio amekuwa wa mwisho, lakini wengine wote wanne walitangulia na yeye amekuwa wa mwisho. Kwa hiyo hapa ni habari ambayo imeandikwa kwenye tovuti ya Jamii Forums ambapo imewasikitisha watu wengi sana. Na huku Twitter pia huyu ameandika vile vile ambavyo Abeid alisimulia ilivyokuwa. Kama kuja kusema, na leo hii tarehe 6 Juni binti yao amefariki, familia yote imeteketea. Kwa hiyo picha zao ndio hizi kama unavyoona, familia ndio hii. Hizi ni baadhi ya picha ambazo ndio zimewekwa Jamii Forums pia na hapa Twitter. Kwa hiyo ukienda huko chini watu wanatoa pole kweli kweli. Kwa mfano huyu anasema huyo wife wake alikuwa anaitwa Madam Amina, alikuwa anafundisha Hope Primary School ipo Kivule, Dar es Salaam. Alikuwa mmoja wa wafanyakazi wenzake, sema nilikuwa wing ya sekondari beside na hiyo primary school. Kweli kifo chao kimeshtua wengi mno. Mwingine huyu amesoma naye anasema na da Abeid and his family very sad maniga hood from Keko way back schoolmate Benjamin Mkapa. Vita umepiga, mwendo umeumaliza. Kwa hiyo ndio hivyo, ni story ambayo imesikitisha watu wengi sana. Pole sana kwa wanafamilia na wote ambao wameguswa moja kwa moja na msiba huu mkubwa. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen.